I think we are better prepared due to the fact that we already got two training sessions. This is going to be the third one, so at least we are trying to prepare the game in a proper way, even if we are tired, because traveling in this country is uncomfortable sometimes. So it means that we are getting more and more tired when we are playing such many games with no enough period of time to rest. But we are confident, we are very motivated, because the best thing of playing so quick after a defeat is that you have the opportunity to win again, and this is what we want to do tomorrow. It's not a matter of we don't want to go and train in the pitch of the game. This is what we want to do, but sometimes it's complicated, as I told you, organize everything regarding to trips. Federation also told us that we have to play in that field, I think 3 days ago. So when we look for hotels in the area, there weren't enough rooms available for all the players. So we have to look for solutions. We came here to Morogoro and we will try to train today in this nice pitch, and we will see if tomorrow the pitch is in the same conditions as they are saying, good to play and practice football, and otherwise we will have to get adapted. First thing, I'm sorry for them, because I know they wanted to see us playing here, and I know the pitch is not good enough right now, so we are not going to be able to show them our performance tomorrow. But anyway, as always, thank to all of them, because we are really feeling their support anywhere where we go, and we are very happy, and we will try, even if it's not here live, but even 150 kilometers far from here, we will try to give them a good show and get the 3 points for them. At least we are recovering Rally Bwalya, who couldn't play last game due to the same situation. It's normal when you are playing so many games and you are facing tough opponents and you are not protected enough from the ones who need to take care of the rules of this sport. This is what's happening. So the other day Jonas got kicked and got injured. The other day Kibu got kicked in a possible penalty and got injured, and they are not going to be available for today's match. We will see if they are going to be able for the next match. With the players we have, we will play, no excuses, and we will.
Siku ya leo nimeweza kutembelea maeneo ya Aggrey, kama unavyoweza kuona nderemo na vifijo vikiendelea. Hao ni wadau na mashabiki wa Dar City ambao wameweza kujitokeza hapa kuanikiza nderemo na vifijo kuelekea katika mchezo wao ambao utachezwa saa 1 kamili usiku katika dimba la Mkapa dhidi ya Mnyama. Hapa nakutana na wadau. Bwana, mambo vipi?
Shwari. Kwa majina yaitwa Magige, na hapa Dar City tunachukua ushindi. Dar City ndio timu ya mjini, kwa hiyo sisi fresh tupo tayari.
Pengine nini kinawaaminisha hivyo mnakwenda kucheza na Mnyama? Kwa nini inakuwa rahisi hivyo?
Dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hili ni kombe la Azam Sports Federation Cup linaendelea ambapo kuna michezo kadhaa imepigwa katika matokeo katika mzunguko huu, na matokeo hayo ni kama ifuatavyo. Tarehe 30 mwezi wa kwanza 2022, Biashara United wameweza kumfunga Mbeya Kwanza bao 2-1, lakini pia mchezo huu umechezeka katika dimba la Karume Mara. Africa Lyon wao waliweza kufunga bao 4-0 dhidi ya Kagera, ambapo mchezo huo umechezeka pale Chamazi jijini Dar es Salaam, uwanja wa Azam FC. Lakini pia African Sport waliweza kutoka 1-1 katika muda wa kawaida, kwa maana kwamba dakika 90, lakini baadaye Mtibwa Sugar aliweza kushinda mchezo huo kwa kuweza kupata penalty 4-2. Uwanja uliotumika mchezo huo ni Mkwakwani mjini Tanga. Lakini Tanzania Prisons pia wameweza kutoka draw ya 1-1 dhidi ya Rhino Rangers, ambapo Rhino Rangers waliweza kupita kwa mikwaju ya penalty ambapo ni 4-3. Mchezo huu umecheza katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Lakini kulikuwa na mchezo mwingine kati ya Geita Gold FC ambapo wao wameweza kumfunga Tunduru Korosho. Mchezo huu umechezeka pale Nyankumbu mjini Geita, ambapo Geita Gold Mine waweza kufunga bao 2-1. Sasa mchezo unaendelea ni kati ya Simba na Dar City FC, ambapo mchezo huu uko pale dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu umeanza kuchezwa pale majira ya saa 1. Huu ni mwendelezo tu, ni mwendelezo wa matokeo hii kombe hili la Azam Sports Federation Cup ni mwendelezo tu wa matokeo haya ambapo kama nilivyokutajia hapo awali kuonesha matokeo hayo.
Mchezo huu unaendelea, mchezo unaendelea na mpaka sasa Simba anaongoza tu, mpaka sasa Simba anaongoza. Lakini pamoja na hayo kulikuwa na michezo mingine jana ambapo KMC waliweza kutoka draw ya bila kufungana dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo KMC waliweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty, ambapo Ruvu Shooting waliweza kupata penalty 6. Mchezo huu umechezeka pale dimba la Azam Complex Dar es Salaam. Lakini pia kulikuwa na mchezo mwingine kati ya Mbuni FC na Lipuli. Mchezo huu utakiwa uchezwe Sheikh Amri Abeid Arusha, lakini mchezo huu haujaweza kuchezwa. Lakini mchezo mwingine ambao ulikuwa wa kushangaza na ulikuwa mchezo ambao watu wengi hawakutegemea matokeo yake ni kwamba Coastal Union imeweza kumpiga mtu goli 8-1 dhidi ya Top Boys uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Lakini kulikuwa na mchezo mwingine ambao unachezwa Dar es Salaam Young Africa pamoja na Mbao FC, ambapo Yanga waliweza kushinda mchezo huo kwa bao 1-0. Mchezo huo umechezeka pale CCM Kirumba jijini Mwanza. Pale jijini Mwanza. Kwa hivyo hayo ndo matokeo ambayo kuanzia jana na mechi za leo ambazo zimechezwa kama nilivyokutajia hapo awali. Kwa hiyo mchezo huu unaendelea, kuna uwezekano mkubwa sana Simba ikaendelea kupata magoli mengine zaidi kwa mchezo huu, kwa sababu inaonekana kabisa wapinzani wao Dar City sio wagumu sana, na mchezo huo unaendelea mpaka sasa hivi, mchezo unaendelea na Simba akiwa mbele kwa bao 4-0 ambazo niweza kukuambia hapo mwanzo. Simba amepata goli lingine ambalo limefungwa na Wawa. Hili ni bao la kwanza la Wawa kwenye msimu huu na ni bao la 5. Kwa hivyo mpaka sasa Simba inaongoza kwa bao 5-0 dhidi ya Dar City. Kama nilivyokuambia hapo awali, mchezo huu unaendelea na uko live. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana magoli yakaongezeka katika mchezo huu. Mpaka sasa Simba inaongoza kwa bao 5. Kwa hivyo usishangae tena kuona baadaye matokeo yamekuwa tofauti na hapa mimi ninavyokusomea, kwa sababu wakati mna upload video hii ni kwamba tayari mchezo huu ulikuwa bado unaendelea na magoli yanazidi kufungwa. Kwa hivyo mbele kunaweza kuwa na mabadiliko, lakini kama nilivyokuambia magoli yaliyofungwa na kina nani kama wachezaji ambao nimekutajia hapo mwanzo. Kwa hivyo mchezo huu bado unaendelea na kuna uwezekano magoli mengine kupatikana. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tukutakie siku njema. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe channel yako popote pale ulipo uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania, hasa michezo. Kwa sasa hatuna cha ziada kutoka hapa studio. Bye bye.